MagonjwaYaKuambukiza kama alivyosema mkurugenzi wa tiba yamekuwa ni tishio kwa nchi yetu na yamekuwa yakiongezeka mwaka hadi mwaka. Chanzo cha magonjwa haya hakijulikani kulingana na tafiti za wanaohusika, lakini kwa kiwango kikubwa inatokana na mtindo wa maisha ya watu, na wamebainisha kwamba hatufanyi mazoezi, ulaji wetu haufai, kuna matumizi ya vitu mbalimbali visivyofaa kama tumbaku na unywaji wa pombe ambao unazidi kiasi. Lakini kuna tafiti zinazoonyesha kuwa wagonjwa wengi wa magonjwa haya hawajui kuwa ni wagonjwa kutokana na kutokuwa na tabia ya upimaji wa afya wa mara kwa mara au kwenda hospitalini mara kwa mara kuchunguza, na wao huenda hospitalini kupata matibabu pale wanapoona wana shida. Niwaombe kwamba tafiti hizi zitusaidie sana kuwafikia wananchi ambao ni wahitaji na waone umuhimu wa kupima. Vinginevyo tafiti zitaendelea kufanyika, kila siku tutaendelea kuelezwa kwamba kuna tafiti hii, lakini matokeo yake na mchango wake wa kuwafanya wananchi wa Tanzania waweze kwenda kupima afya yao utakuwa ni kwa kiwango kidogo. Na naamini kabisa kwa jinsi mlivyolelewa katika fani hizo za kutoa huduma kwa wananchi, mtawatendea haki wananchi wa Dar es Salaam ili waone umuhimu wa kuendelea kupima na kujua afya zao ili kuweza kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza. Na ili tufanikiwe kabisa kuwashawishi wana Dar es Salaam na wananchi wa Tanzania kwa ujumla, ni wajibu wa watoa huduma kujua lugha nyepesi ya wananchi hawa ili waelimishwe ipasavyo. Nafahamu mmesoma sana, mnatujua sana miili yetu, lakini mtujue vile vile na upokeaji wa hayo mnayotueleza. Tuna mitazamo mbalimbali kutokana na mazingira tulionayo. Mi ukiniambia mazoezi, nitakwambia nafanya kazi nyingi, natoka jasho, nitakwambia inatosha. Lakini nyinyi mliopitia huko mtatuambia haitoshi, fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo ni wajibu wenu kutuelimisha ili tuone umuhimu wa hayo mnayodhani yanafaa, ili tuwe katika picha moja. Vinginevyo tutaendelea kila siku kulalamika, magonjwa yanaongezeka, lakini ukienda kwa undani uelewa bado haujawafikia wananchi. Kwa hiyo watu wa afya, watu wa michezo, watu wa kila afani waone umuhimu na wote tuongee lugha moja ili tuweze kuyakabili haya magonjwa yasiyoambukizwa.
Maadhimisho haya yamegawanyika katika makundi makubwa matano. Kundi la kwanza limejikita katika kutoa elimu kwa wananchi. Kwa hiyo wiki yote hii kuanzia tarehe 7, actually kabla ya tarehe 7, wataalamu mbalimbali, wataalamu wa kisukari, wataalamu wa magonjwa ya moyo, wataalamu wa magonjwa ya figo, saratani, macho, masikio, pua, afya ya kinywa, wataalamu wa magonjwa ya akili walikuwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari wakitoa elimu kwa wananchi, zoezi ambalo linaendelea mpaka sasa hivi. Lakini sehemu ya pili ya maadhimisho haya, kwa sababu Mheshimiwa mgeni rasmi, magonjwa haya yanatokana pia na mfumo wa maisha, kutokufanya mazoezi. Tunanenepa, tunakula, hatufanyi mazoezi, matokeo yake tunapata mafuta mengi mwilini, yanaenda kwenye moyo, yanakwenda kwenye mishipa ya damu, tunapata madhara. Kwa hiyo wiki hii pia tunakwenda sambamba na maadhimisho ya tamasha la michezo kwa kushirikiana na Wizara yetu ya Michezo. Kwa kwenye viwanja hapa vya Jakaya Kikwete Park Kidongo Chekundu, kuna tamasha la michezo zinaendelea, timu mbalimbali zinashindana na mwisho wa siku tutapata mshindi.